Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema ya uhai. Ndugu washiriki wa semina hii, kwa kifupi naomba tuwe wepesi wa kutafuta fursa mbalimbali za kiuchumi kama kuongeza maarifa, ujuzi, ili tuweze kuamua au nini umekiona au umekisikia, kisha fanya maamuzi kwa umakini kwa kile kitu ambacho umekiona kwa lengo la kukusaidia wewe binafsi na familia yako. Tukiongelea kwenye kilimo hiki na hasa kilimo kwa ujumla wake, ndiko kwenye utajiri. Kuna aina mbalimbali ya mazao ya muda mfupi na muda mrefu, lakini kwa leo tutazungumzia zao la pilipili kichaa ambalo ni la muda mfupi na linadumu kwa kipindi cha miaka 3 iwapo utaliendelea kulitunza kwa maana ya kumwagilia maji wakati wa ukame. Pilipili kichaa ni zao la muda mfupi. Kwa kipindi cha miezi 5 tu utaanza kupata mavuno. Mtakuja kuelezewa na dada Sango pamoja na Hatibu. Na zao hili lina soko kubwa sana nje ya nchi. Ni raw material ya vitu mbalimbali, ni tiba nyingi nyingi, lakini kuna dimandi kubwa sana duniani la zao hili. Na washawishi vijana, kina mama na jamii yote tushiriki katika kilimo hiki cha pilipili kichaa kwa sababu kina manufaa makubwa sana. Mimi nafahamu kwamba kuna changamoto ya upatikanaji wa maeneo ya kilimo, yani mashamba. Ikizingatiwa eneo letu la mkoa wa Dar es Salaam hatuna maeneo ya kulima. Lakini nimeshaanza kuongea na viongozi wenye mamlaka, ikizingatiwa kuwa tuna mahusiano mazuri na mkoa wa Pwani, Morogoro. Kwa bahati njema tulifanikiwa kuongea na wakuu wa mikoa na wamelipokea kwa moyo mkunjufu, na wenyewe ndio wana haraka kweli kweli, lakini wametuahidi watatupa maeneo. Tuwapigieni makofi. Lakini ombi langu kwa serikali yetu tukufu, itenge maeneo ya kilimo nchi nzima kwa kila halmashauri kwa ajili ya kusaidia vijana na wanawake na hata wazee ili kujihusisha na kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo zao hili la pilipili kichaa. Pia iwasaidie kuchimba visima au mabwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa kufanya hivi itasaidia kupunguza malalamiko ya jamii yetu na hasa vijana wetu kukosa shughuli za kufanya. Pia itapunguza vijana wengi kukimbilia mijini kutafuta ajira. Niwaombe mama zangu, mimi naweza kuja nikakupa 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Utaitumia leo, inaisha leo. Lakini ukitumia fursa, na nchini kuna fursa nyingi sana, na chini ya usimamizi wetu tutaondoa umaskini. Naomba tufuatilie hili swala. Naomba sisi, naona mna bahati, na mimi nikupeni siri, mkoa wa Tabora wilaya zote walima pilipili, wamechangamka kule. Lakini nimeongea na baadhi ya mikoa, demand iliyopo kusema njoo huku njoo huku, nikasema ngoja tumalize Ubungo kwa sababu ndo walianza huku kuna nini kutaka, yani walikuwa na uhitaji. Lakini kwa mkoa mzima tumetoka Ubungo hapa, tutamaliza mkoa mzima, wote mtapata haya mafunzo.
Makofi tafadhali.
Naomba msiache hii fursa. Mimi binafsi kwa kweli naye nimechangamkia sana. Msiwe na shaka, katika maeneo tutapambana, Tutaweza kupata na elimu mtazidi kupewa kuwapa mwanga zaidi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuzishukuru taasisi za AH Agribusiness na Jumimaki pamoja na TGNP, na hasa ziende kwa dada Sango Maganga kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kuhakikisha elimu hii inawafikia wengi. Nirudie kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa mkoa wa Pwani kwa mapokeo aliyotuonyesha kwenye kilimo hiki na kuahidi kutupatia ushirikiano katika masuala ya ardhi kwa ajili ya kilimo cha pilipili kichaa. Pia shukrani ziende kwa uongozi mzima wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya, viongozi wa chama, halmashauri yenyewe ya manispaa ya Ubungo, viongozi wote mpaka watendaji na wenyeviti wa mtaa. Kwa kweli mmetupokea na mmetupa moyo. Sisi tutaendelea kuwa pamoja mpaka tuone tumefikia yale malengo tunatarajia. Ndugu zangu, niwaombe tuendelee kuiunga serikali inayoongozwa na Mheshimiwa mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imeonesha nia ya kusaidia wakulima. Kwa hiyo tutumie fursa hii ili tuweze kuondokana na umaskini. Tumuunge mkono mama. Wakina mama mpo? Wababa je? Si ndo tunawazaa sisi? Tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais. Tumpe nguvu. Tukiwa na bidii katika kazi, tutaondoa matatizo yaliyopo chini. Fursa ziko nyingi. Mimi niwaombe hata vijana wetu, tumewalika pia paka wamachinga ili watumie pia fursa zilizopo pembezoni wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuna Kisarawe, kuna Mkuranga, kuna huku nje ya Morogoro Road. Katika magrupu hayo ndio maana tunaomba hata serikali tutengee maeneo. Wakienda wakijifunza, watu watasambaa, hatutajazana Dar es Salaam tukikariri kitu kimoja tu. Lakini upande wa wanawake kuna mama zangu wengi wanakaanga samaki, wanatengeneza chapati, vitumbua. Kuna mambo mengi, maana tumekariri kitu kimoja tu, kimoja tu. Kwa hiyo mambo haya mimi nawashukuru mliokuja, kwa sababu mnapokuja mnadonoa donoa maarifa mengine zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza kusema mimi hiki sikipendi, hiki nitakifanya hiki au mimi nitafanya hivi. Lakini hata wewe kama uwezi, si tuna watoto wetu, tuna wajukuu zetu, si ndio? Kwa hiyo haya maarifa tunaenda kurithisha hata vizazi vyetu huko majumbani. Ajira sio paka uende ofisini kuajiriwa kwenye ofisi, hapana. Hata kilimo ni ajira, na tunaambiwa kilimo biashara, sio? Pilipili kichaa unapoanza kuipanda mpaka miezi 5 unaanza kuvuna. Na unavuna kila siku ya Mungu, maana sio mchezo hiyo. Kila siku ya Mungu unaivuna, unaivuna mpaka miaka 3. Lakini inahitaji nini? Unamwagilia angalau baada ya siku 3 unamwagilia. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa atakuja kuambieni Sango wenzenu ambao wanavyotengeneza pesa kupitia hii pilipili kichaa. Ni muda mfupi lakini hela unaipata kwa alafu ni nyingi. Tofauti hata sisi unaweza kusema unapanda mahindi. Mahindi huwa kilo bei gani ukimaliza? Inakuwa kilo shilingi 500 eh? Sasa hiyo bei ya pilipili kichaa mtakuja kuambia baadaye. Tofauti kabisa.
Kwa majina naitwa Sango J Maganga na ni mkurugenzi wa kampuni ya AH Agribusiness Company Limited. Inashughulika na kilimo cha pilipili kichaa. Na pilipili kichaa ni zao la biashara, ni zao mkataba. Pilipili kichaa imeanza katika nchi ya Malawi, Zambia, mpaka sasa hivi imeenea katika nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Pilipili kichaa ni zao ambalo maalumu inatumika kama raw material ya kutengenezea mabomu ya machozi, kutengenezea madawa, kutengenezea vipodozi. Kwa hiyo imekuwa na soko kubwa hasa sana duniani. Pilipili kichaa ni zao ambalo linalimwa kwa muda mfupi sana, muda wa miezi 3.5 tayari utakuwa umeshavuna pilipili kichaa. Na tayari mkulima akishavuna pilipili kichaa itabidi aikaushe ndio auze. Kwa hiyo kilo moja pilipili kichaa kwa sasa hivi kutoka kwa mkulima ni shilingi 5,000. Lakini wanunuzi wa pilipili kichaa ni wengi, pamoja na kampuni ya AH Agribusiness inanunua pilipili kichaa katika mikoa ifuatayo: Tabora, Dodoma, Sumbawanga, Mpanda na Dar es Salaam. Kwa hiyo katika mikoa hiyo tayari tuna wakulima takriban 4,500 na kwa sasa hivi tayari wako wanalima pilipili na tayari tumeshaanza kununua hizo pilipili kichaa. Kwa hiyo AH Agribusiness ni kampuni ambayo imesajiliwa nchini Tanzania na kisheria zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri na tuna mtaji mkubwa wa kuweza kununua hizo pilipili kutoka kwa wakulima.
Mimi natoa wito kwa jamii, maana ni jamii yetu, lakini hasa vijana, tuchangamkie fursa mbalimbali, tusikalili maeneo mamoja tu. Nakuta mtu amekuwa ameconcentrate eneo moja tu, lakini fursa ziko nyingi. Lakini fursa kubwa nayoiona mimi ya utajiri hasa ni kilimo, na kilimo cha mazao haya ya muda mfupi ambayo lakini matokeo yake ni makubwa na yanahitajika huko duniani sana. Hivi karibuni ilitangazwa hata kule bungeni, na pia tumemsikia tu balozi wetu wa kule Tanzania nani ambaye aliyoko kule China, Balozi Mheshimiwa Mbelwa, walisema kuwa kulikuwa kunahitajika maharage ya soya. Lakini vile vile tumesikia pia pilipili kichaa inahitajika duniani sana. Mahitaji ni makubwa, lakini hao mazao hayapo. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuwachangamsha vijana na kuwaambia kwamba kuna fursa iko kwenye kilimo, na hasa kwenye hichi kilimo cha pilipili kichaa, ambacho kilimo hiki ni rahisi, hakihitaji vitu vikubwa. Kinachohitaji kikubwa pale ni support ya serikali, wapewe maeneo lakini wachimbiwe visima au wajengewe mabwawa. Basi kule watatengeneza tu makambi ya vijana, watazalisha. Baada ya miezi 5 wanaanza kuvuna, wanapata pesa, kuliko kukimbizana huku kule. Lakini fursa ziko nyingi, tutabaki kulaumu laumu tu, lakini kwa kweli tubadilike, tubadilishe mindset, tuende kwenye kilimo, na serikali isimamie eneo hilo kuhakikisha inatenga maeneo kwa ajili ya vijana na kina mama ambao wako tayari kwenda kulima, na wengi ni wako tayari lakini hawana maeneo. Lakini Tanzania kuna mapori mengi tu yako tupu, lakini huku pia watu wanasema hawana ajira. Sasa hapo kuna tatizo katikati. Ni uamuzi serikali iwape kwa makusudi vijana hayo maeneo walime, wawawezeshe kwenye kilimo cha umwagiliaji, tuweze kuondoa hili tatizo la ajira kwa vijana wetu.
Kwa jina anaitwa Method Damian, ni afisa wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tumejumuika katika hafla hii leo. Sisi kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo tumekuja kimkoa, tunawasilisha. Dar es Salaam haina mashamba, lakini kwa Ubungo kuna eneo ambalo limetengwa mahususi kuhusiana na hii ajira, kujiajiri kwa kilimo biashara. Eneo la Kibesa lipo Mpiji Magoe, limetengwa kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa Janet Masuburi, halmashauri ya Ubungo tumejipanga, tuna eneo na tunawakaribisha na tuko pamoja katika kushirikiana katika kupunguza vijana masuala mazima ya ajira.
Hivyo tunawakaribisha kujiajiri katika kilimo biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na asanteni sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Neema Mwinyi, ni mwenyekiti wa mtandao wa vituo vya taarifa na maarifa wilaya ya Ubungo. Sisi kwetu tumepambana na ukatili wa kijinsia, lakini tunaona changamoto kubwa ilikuwa kwa sababu wanawake wengi wanashindwa kutoa huduma kutokana na hali finyu ya maisha. Ambacho tulikifanya, tuliwasiliana na AH Agribusiness. Kwa hiyo tunaishukuru AH Agribusiness, tunaishukuru serikali, tunajua kupitia mashamba tutaweza kujiajiri, watu wataweza kupata pesa. Sasa hata masuala ya ukatili wa kijinsia yatapungua kwa sababu kuanzia ndani pesa itakuwepo, lakini kwa mtoto atakayefanyiwa ukatili au jamii, maanake mwanajamii, mwanaharakati atakuwa na pesa ambayo itamsaidia yeye kutoka pale kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutatua matatizo. Kwa hiyo mimi naishukuru sana serikali, namshukuru sana Mheshimiwa Mama Janet Masaburi kwa sababu katuonyesha ukaribu wake, utayari wake, na tunaamini kabisa kupitia hili ukatili utatoweka kabisa Tanzania, kwa sababu kipato kikiwepo, ajira ikiwepo, harakati zikiendelea, manake amani itapatikana, na hapa ndo tutakuwa tunakwenda sambamba sasa kumsapoti hata Mheshimiwa Rais wetu. Atakachokiongea tutamsikiliza, kwa sababu tayari sisi tutakuwa na amani katika mifuko.